Tuko katika harakati ya kutekeleza mradi wa kuhakikisha kwamba jiji letu la Dar es Salaam linakuwa safi, kwa sababu lina changamoto nyingi kama vile ambavyo ripoti ya hali ya mazingira ya serikali ilivyotoka inavyoonyesha. Na kwa siku ya leo tumetembelea eneo la dampo la jiji la Dar es Salaam na Pugu Kinyamwezi, na tumejionea kwamba hali halisi ya dampo letu sio nzuri, taka ni nyingi sana na kuna maji machafu yanatiririka kutoka katika eneo la dampo kuja kwenye makazi ya watu, na tumeona kwamba tunahitaji kama wadau mbalimbali kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii, tuone namna gani tunavyoweza kutafuta rasilimali fedha na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunaweza kulifanyia dampo letu ukarabati mkubwa ili iweze kuwa la kisasa, na zaidi sana taka zinazokuwa zinatupwa katika dampo zinafanyiwa uchakataji na kubadilishwa kuwa bidhaa zingine, kwa sababu hali inaonyesha sio nzuri, inaweza kupelekea magonjwa ya milipuko, harufu ya pale ni kali sana, na wadau wa wakazi wanaozunguka eneo la dampo kidogo afya zao sio nzuri, na hali ya mazingira kwa ujumla wake sio nzuri. Kwa hiyo wito wetu kwa wadau mbalimbali na kwa serikali na kwa Wizara ya Mazingira, Wizara ya Afya ni kuhakikisha kwamba tunaipa uzito kipaumbele cha dampo letu la Pugu kushirikiana na manispaa zote, kwa sababu ni la jiji zima la Dar es Salaam jiji, kuhakikisha kwamba tunaboresha hali yetu ya dampo kwa ajili ya kunusuru afya za watu wetu na mazingira yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tushirikiane kama wadau, kila mmoja ana sehemu yake ya kufanya ili tuweze kunusuru hali yetu ya usafi katika jiji letu la Dar es Salaam.